Asanteni, naomba tuketi.
Mheshimiwa Msuya, unaenda pale kuna challenge kubwa. Swala la rushwa popote duniani lina challenge kubwa. Kwa hiyo nenda ukafanye kazi. Wewe umekuwa DCI, nilikutoa huko, nilikutumbua. Anataka nizungumze ukweli. Kutoa kule nikaona goja nikupeleke kwanza kwenye utawala. Umekaa kule kwenye nafasi ya urasi, umefanya kazi vizuri sana. Sincerely. Sasa nenda ukafanye kazi vizuri zaidi hapa. Kashirikianeni na wengine walioko pale, lakini ikiwezekana pia akafanye mabadiliko bila woga, ili kusudi idara hii na chombo hiki kikalete heshima miongoni mwa Watanzania. Lakini pia kawaambie watendaji wa PCCB, baadhi yao ni wala rushwa, ni wala rushwa kweli kweli. Wanapopelekewa taarifa ndio kinakuwa chanzo cha kupata rushwa, nao washike. Ninazungumza kwa uwazi, ni mchapakazi, umesimamia vizuri sana Kagera, na nashukuru umemtambulisha na mke wako na watoto wako, lakini wewe ni shehe. Lakini basi naona mama Msuya wanaume wengi huwa watambulishaji wake zao hadharani. Lakini nakupongeza, hii ni kudhihirisha ulivyo mwaminifu wewe, tofauti na wanaume wengi tuliopo hapa. Kwa hiyo nakupongeza sana, lakini kafanye kazi. Lakini pia kapate yote yaliyo mazuri ya ndugu Mlowola aliyoyafanya. Mlowola sio kwamba alifanya mabaya sana, alijitahidi sana katika kipindi chake pale, lakini ile speed, lakini he was good. Alijitahidi yale aliyoyaweza, na ndiyo maana sikumwaka benchi, nikaona goja akapata experience tena ya ubalozi kule nitakapokumpeleka. Kazi hizi ni rotation, kwa hiyo ninajua atakusaidia, kwa sababu hata mlipokuwa polisi ninyi wote mlikuwa pamoja, mlifanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu Mlowola nitakapompeleka kule nako atakwenda kutusaidia vizuri kutokana na experience. Hizi kazi ni temporary, ni kazi za kupita, ni kama maisha. Maisha nayo huwa ni temporary. Lakini ninachowaomba ndugu zangu, kashughulikieni huko. Wananchi wanapata shida sana, hasa vijijini wanateseka sana. Mkitembea katika vijiji mnasikia yani kilio cha dhuluma inayofanyika. Sasa saa nyingine watendaji wako wapate nafasi pia ya kusikiliza shida za wananchi katika maeneo yao, badala ya kukaa tu na kusubiri mpaka waletewe. Chombo hiki kinaweza kikawa mkombozi mkubwa wa dhuluma zinazofanyika miongoni mwa watu.